Lakini kuna swali la Nasibu JR ambaye naye kwa sasa hayupo hapa.
Yes. MJ. Yes.
Nini kilitokea na nini ambacho kipo mpaka sasa?
Unajua kiukweli kwa sababu mzazi mwenzangu yeye hajaamua kuliweka bayana. So wakati mwingine mimi kuliweka bayana naweza silete picha nzuri.
Sawa.
Lakini kiukweli hatuko pamoja.
Wewe na Tanasha sasa.
Na mimi na Tanasha tuko pamoja kwa sababu anajua yani kuna sababu ziko ndani ambazo nafikiri zilikuwa ziko nje ya uwezo wangu na uwezo wake yeye. So kiroho safi tukasema pengine labda tunahitaji tupeane space au pengine kila mtu anahitaji kuchukua njia yake. So tukaongea kiustaarabu tuki vizuri, lakini halihusishwi na kufumaniana. Kwa sababu kuna mtu analiandika eti kufumania, mimi hajawahi kunifumania. Nafikiri katika mahusiano ambayo nilikuwa nimetulia sana. Of course nyuma nilikuwa na mambo yangu ya kiujana mengi.
Ndio.
Yeye nilivyoanzana na Tanasha nilivyokuwa naye kiukweli kuna ujana wangu wote uliweka ufukoni. So halihusishi na kufumaniana kabisa. Yaani kuna mambo tu makubaliano ambayo ya kifamilia kama familia katika kumove, yani tunatengenezaje future yetu ya kesho. Hapo kwa kuna makubaliano yanapishana sasa. Mwenzangu anataka hivi, mimi nataka hivi. Yeye anataka hivi, kwa hatukutani katikati.
Yaani mkutani katikati.
Nikasema pengine kila mtu anatakiwa tafakari aangalie kama je, njia ipi tunapaswa kuchukua. Kwa nafikiri ndio ikawa iko hivyo. Kwa kiroho safi tu kila mtu aka upande wake kwanza. Mungu kama akipanga, labda kama amepanga tu yote tunaweza tukaote tena, lakini kama hajapanga basi ndio itakuwa hivyo, tumeishia kwa wazazi.
Lakini tumepata bwana mkurugenzi bwana, tunasikia bwana mkurugenzi huyu Zari Boss Lady tumesikia huko bwana anasema bwana mkurugenzi watoto huko kawaacha na nini huko nini imekuwaje mkurugenzi?
Hii taarifa ni ya muda.
Nimeona hata kwenye gazeti moja leo la Bingwa sio ameandika.
Taarifa ya muda, huyu bwana akiwa analaumiwa mambo kadha wa kadha. Na sio hilo tu, lakini labda tuanzie na hilo.
Tuanzie ndio.
Bwana mkubwa, swali la kitenge.
Unajua hapa mnapokuwa mlikuwa kwenye mahusiano alafu mkatengana kidogo, especially mkiwa na watoto, mnapokuwa na tofauti mara nyingi inakuwa kuna mikwaruzano, especially mnapotengana.
Ndio.
Na kila mtu anakuwa na hasira, lakini kidogo japokuwa mara nyingi inakuwa upande kwa jinsia za wenzetu anakuwa na hasira zaidi kwa sababu anabakigi na watoto.
Ndio.
Alafu inakuwa tena mtu ndo kama anajua yeye anaona kama na mimi umenikosea wewe, mmekoseana, kwa hiyo inakuwa kama mnanyoshana kupitia watoto. Lakini niliona jana ile, nilipoiona na mimi tulikuwa tuzungumzaje, unajua, kwa sababu tulikuwa tunazungumza kupitia mwanasheria. Lakini nilipoona jana ile nikaona nikamtext kiustaarabu tu. Nikamwambia wewe ni mzazi mwenzangu tena wa kipekee kwa sababu umenizalia watoto wangu wa kwanza. So kwa namna moja au nyingine heshima yako kwangu ni kubwa sana. Na hivyo jitahidi, nikamwambia hata itokee vipi tukorozane vipi, yani thamani yako kwangu haiwezi kupungua. So jitahidi kuepuka migogoro ambayo sio haina sababu, especially kwenye mitandao, kwa sababu haileti picha nzuri. So tukaanza kuongea pale, so nafikiri kila mtu akatoa dukuduku lake, tukazungumza vizuri tu. Kiukweli tulikuwa tujue kuongea. Kwa jana tuliongea vizuri kwa mara ya kwanza tunaongea.
Jana kwa mara ya kwanza umeongea na bibi.
Kwa sababu kiukweli nilipoamka nilipanic.
Ndio.
Nikaandika bomba la caption nikataka nipeleke mjini.
Bwana wewe
Nikatuma kwa viongozi. Viongozi wakasema kama yani hai make sense.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona so akasema akaniambia tukaa kimya. Viongozi wananiambia tukaa kimya zungumze. Lakini nikasema kwani nikae kimya basi wacha niongee naye mwenyewe. Kwa hiyo nikamwambia just sina wazazi na it make sense vitu kama hivi. Basi tukaongea vizuri. So kila mtu akazungumza dukuduku lake kwa upande wake ya moyoni.
Ndio, akatoa ya moyoni yale. Ndio.
So akasema yeye alikuwa anahisi kama hivi na hivi, nikamwambia mbona haiko hivyo? Swali kuliko hivi na hivi na hivi. Kwa sababu mimi nilijaribu kufanya hivi na hivi lakini kwa vitu vinashindikana hivi na hivi na hivi. So nikaona mwenzangu pengine labda unipunish kupitia watoto.
Ndio.
Yeye akasema mimi kwa sikupunish kupitia watoto, labda kulikuwa kuna miscommunication kati ya lawyer wako na lawyer wangu, sababu kuna time ikifika ujue na kwa mambo ya maloya tena.
Ndio.
Basi tukazungumza vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yamekaa vizuri. Pengine baada ya corona basi swala letu la uleaji wa watoto litakuwa kidogo at least lime advance.
Ndio.
Good.